So guys, kumekuwa kuna mabishano mengi sana kati ya Range Rover, Mercedes-Benz G-Wagon na Land Cruiser, which is the best? Sasa swali ni kwamba the best in what? Is it the best off-roader, the best daily driving, the best to look at? Vitu kama hayo. Sasa mimi nataka ni clear the field ya huu ubishano, sawa? Na nitaambia kwa sababu gani. Haya magari yote, G-Wagon, Range Rover na Land Cruiser, yote ni mazuri, sawa? Alafu at the same time yote ni mabaya. Na kwa sababu gani? Haya magari yote origin yake ni moja. Ukiangalia G-Wagon, origin yake ni vita, imetokea kwenye, ilikuwa ni gari kwa ajili ya jeshi. Ukiangalia Land Cruiser, ilikuwa ni gari kwa ajili ya wanajeshi. Ukija kwenye Land Rover, ilikuwa inspired na Jeep, ambapo Jeep ni gari ya wanajeshi. Kwa technically hizi gari zote zimetoka kwenye mazingira magumu, niseme kwenye rough road. Kwa for miaka yote zimekuwa zikijaribu kutoka kwenye huo ulimwengu ziwe gari ambazo unaweza ukaishi nazo kila siku. Sasa haitokuwa rahisi. Gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya, yani like origin yake ilikuwa ni kwa ajili ya kwenye vita, imetengenezwa ili iwe durable, ikae iwe ni ngumu. Na kuifanya gari kuwa ngumu, unatakiwa uwe na less moving parts. Hii gari inakuwa ni more mechanical. Kwa sasa ile wave ya kushift gari kutoka kwenye more mechanical kuja kuwa na more electronics, huo ndo ushindani upo hapo sasa, ambao mpaka dakika hii kusema kweli, huu ndo ukweli guys, kwenye swala la ku transit kutoka kwenye mechanical stuff kuja kwenye electronics, Range Rover they are doing really really good, lazima tuwape credit. Lakini just because they're doing good haimaanishi kama basi magari yao ndo mazuri sana. I mean, progress comes at a cost. Wanajitahidi ku advance their technology, still zinakuwa zina lot of flaws which inaweza ka ruin their reputation. G-Wagon on the other hand, wao wako very very cautious. Sawa, wao wana wateja wao, kwa hawataki jump in kuingia kwenye too many advanced features kwenye magari yao, kwa sababu wanaogopa ku make hizo mistakes probably. Lakini at the same time bado magari yao ni really advanced. Ukianza kuangalia G-Wagon ya mwaka 2018, kuna vitu vingi sana vimebadilishwa kuifanya gari kuwa more livable. Ukija kwenye Kilimo Kwanza sasa, Kilimo Kwanza it's a different breed kwa sababu first of all hii ni gari ambayo ni Toyota. Kama unafahamu Toyota, they are known for their reliability. Unajua magari yako very reliable. Kwa Toyota still wakataka kuweka hiki kitu kwenye Land Cruiser kwamba iwe ni reliable despite kuja kuwa tough off road na nini, still iwe reliable, and they are doing a really good job, na ndio maana magari yao yapo mengi Afrika huku. Umeona tunao magari kibao, spare zao zipo available. Kwa do you get my point? Lakini eh? Sawa, kwa sio hakuna kwenye kununua magari it's all down to taste and preference. Hautaangalia kwamba ah, basi labda lina nguvu sana, labda liko more sophisticated or some, amna, yote yako capable. Ukienda kwenye G-Wagon linakuja na three locking differential. Range Rover haina hicho kitu, so does the Land Cruiser, sawa. Lakini ukienda kwenye Cruiser, kwenye Range Rover unakutana na air suspensions na vitu kama vile, which is cool. Kwa guys, it's down to preference. Kama una hela, weka kibunda mezani, unanunua gari ambayo roho yako inaipenda au gari ambayo mmekaa na wife wako nyumbani mkashauriana, hili linafaa, mnaichukua hilo hilo. Kwa they are all the best, at the same time they are all really terrible. Thank you. Kama kuna swali unaweza ukaweka kwenye comment chini, alafu tuendelee kuyajenga. Thank you.